Ah, baba una nini baba? Baba una nini baba? Baba, baba, mbona napenda kusoma stori sana baba?
Hii ni story iliyotokea kijiji fulani kinaoitwa Kipini. Unakujua Kipini?
Sikujui baba.
Ukujui? Sasa hii ni historia ilitokea 1981 na ni historia ya kweli. Ungependa kuijua?
Ningependa kuijua baba.
Ah, sawa, wacha basi nikuelezee kuhusu hii story. Sawa?
Bibi. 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 Njoo bibi. Songeni, bibi anakuja.
Karibuni, karibuni wajukuu zangu.
Nyinyi njooni. Bibi, shikamoo.
Baba mwanangu. Karibuni, karibuni wajukuu zangu, karibuni mkae.
Asante bibi.
Asante.
Bibi, mimi si mara ya kwanza kuniona hapa, huwa naja na wanafunzi tofauti tofauti. Leo nimekuja na hao wanafunzi wa Ansali Medical Training Center, wamekuja kusomea mambo na madawa fulani. Sasa ndo nilikuwa nimekuja, nitaka niwaingize msituni. Pengine mujitambulishe majina yenu kwa bibi, nikianza na wewe huko.
Kwa majina naitwa Jack.
Kwa majina naitwa Zari.
Gani jamani?
Kwa majina naitwa Victoria. Kwa majina naitwa Aisha.
Kwa majina naitwa Muhammad.
Vizuri sana. Mimi naitwa Bibi Kidiku.
Jina la kwanza jamani, hata sikuangalia.
Hilo ndo jina langu nalitumia. Huyu mwenzenu yanijua kuanzia kitambo. Mkitaka kunijua ulizeni Bibi Kidiku.
Kwa hiyo bibi, kuna chochote cha kutuambia labda kabla tuende kwenye msitu ama?
Kiko.
Nyinyi sikilizeni.
Msitu hunu ni hatari sana. Ni hatari sana msituni wanangu. Mkiwa msituni hamfai kukojoa, hamfai kuvuta sigara, musifanye mapenzi kiholela holela, muwe watiifu, musiharibu msitu, na ukiona chochote msituni usichukue. Tamaa iliwaua watu wengi, wajukuu zangu, mwanisikia?
Ndiyo bibi.
Ndio bibi.
Haya, mimi nimemaliza.
Nadhani nitakwenda kupumzika kidogo, nimechoka sana.
Haya bibi, asante.
Haya, karibuni sana, karibuni sana,
Twashukuru.
Asante bibi, uwe na siku njema.
Asante bibi.
karibuni sana. Selfie ya bibi iko wapi? Ngojeni, ngojeni wajukuu zangu,
Haya bibi.
huko msituni mnakokwenda ni hatari sana. Miezi ya nyuma iliyopita kuna wenzenu kama nyinyi walikuja hapa, nikawapa masharti wakashinda kuyafuata, hakukurudi hata mmoja. Kwa hivyo kuweni waangalifu wajukuu zangu, nyinyi ni warembo sana na kizazi cha baadaye. Sitaki kuja kuwapoteza. Mtaka murudi hapa muniage bibi, tunaenda zetu, tumefanikisha malengo yetu. Umenisikia wajukuu zangu?
Tumekusikia bibi, na
Tumekusikia bibi, asante.
Haya.
tutachukua tahadhari kuhusu hilo.
Sasa masharti ya bibi jamani, mumeyazingatia?
Tumezingatia jamani.
Msifanye mapenzi kiholela.
Yeah.
Watanashati, msivute sigara, msikojoe, msifanye mapenzi kiholela.
Kojoe. Ah. Sikia bibi. Ah.
Masikia, msifanye mapenzi kiholela tafadhalini, nawaomba.
Tumesikia jamani. Haya.
Sitaki kufa mimi. Bado nataka kuishi, sawa?
Sawa bibi.
Sasa nitaanza kuonyesha. Na msiguse, naona kule kuna pembe, kuna sijui ni meno ya nini, vitu kama vile kule msiguse.
Sawa.
Sawa wewe, umesikia? Vitu kama vile kule msiguse. Haya, twendeni.
Maji jamani.
Mbona tuonyeshe vitu vinavyotuambia?
Wala msikanyage. Sije tukadhurika bure. Huu hapa ni mgurudumu. Kwa hapa kuna jua, ngoja nisonge kwa hapa. Mwaliona ile tunda hapa juu? Mwaliona? Nani anaandika? Andika, huu hapa ni mgurudumu. Watoto wadogo wanachuna haya maua, I mean haya matunda, alafu wanatengenezea matairi, zile gari za watoto. Huu mti mnauona huu mkubwa, majani mpaka chini hivi, ni mgurudumu. Haya maua, haya maneno yake yanatumika kutengeneza magurudumu. Magurudumu matairi Kiingereza.
Haya matunda.
Yanakatwa katikati, yana vishimo wao wenyewe naturally, unakata hivi alafu unatengenezea matairi. Lakini msichukue kwa sababu tunaomba tusichukue kitu chochote hapa. Sawa?
Umeandika jamani?
Haya, sasa tutapitia hivi tuende nikawaoneshe vitu vingine. Huu hapa mmeshika lakini ni mgurudumu.
Ndio.
Huu hapa unaitwa mbamba kofi. Lakini huu una ninio zake za black zinakaa hivi. Ukitoa ndani utapata vidude vidude vidogo vidogo. Wanafunzi sana wa nasari wanatumia kama counter. Huu ndo ukisikia mbamba kofi kule huwa unasikia sana.
Ina kazi gani?
Zile iko na ile kidude yake nyeusi iko hivi. Ukifungua ndani iko na
Kama kitabu. Tunda tunda.
Ukifungua ndani ina vidude vimepanga hivi. Huwa sana sana ndani vitano vitano. Vyeusi alafu na vichwa vyekundu.
Alafu nikuulize, hii miti huwa inaishi kwa muda miaka mingapi?
Huwa ni hivi miaka 3 tuone kama huu tayari. Mwaka jana nilikuja ulikuwa umenawiri vizuri, hata yale matunda yanaonekana, lakini mwaka huu naona kama umeanza kufa.
Kwa hiyo inaonekana bado mchanga huo ndo unakuwa.
Umekufa uone umeanza hata majani hauna vizuri, hauna yale matunda. Lakini wewe una matunda fulani hivi wanafunzi wanatumia kama counter. Alafu nimeona mti mwingine hapa. Njooni. Huu hapa umeona?
Ah,
Huu ni mdiclofenac.
Usiguse,
Usiguse.
Diclofenac.
Huu ni mdiclofenac.
Mm. Diclofenac.
Diclofenac.
Mm.
Sana sana unakata hili ua.
Mm. Mm.
Ndani kuna kitu kingine kigumu hivi unatia na maji unasugua unatumia kusugulia miguu. Sana sana
Mambo yenu wadada.
sana sana sisi madada, lakini hapana, sisi tumeomba tusichukue kitu.
Tunaweza chukua.
Usisahau tafadhali, sitaki ku. Yeah. Sana sana anatumika na hata manyinyi wale waimbaji wale.
Sawa. Mm. Mm.
Alafu nimeona huu hapa.
Mhm.
Tomato.
Hati tomato zimea msituni.
Mhm. Mhm.
Hizi ni sisi tunaziita tomato chungu.
Mhm.
Tomato chungu yani haziliwi.
Mm.
Ziko tu hivyo, ndo hizi hapa. Tunaona mti wake haukui sana, si kama huu mkubwa ama kama ule, ni mdogo tu paka hapo.
Mm.
Sasa huu unatumika kama uko na pimples nyingi. Wewe unachukua yale maji yake, hii tu ndo ukikamua hivi, ile maji yake ukipaka inakuondoa nini? So hapo unakuwa smooth.
Smooth.
Sawa, twendeni hivi niendelee kuonyesha.
Ah, sawa.
Dawa miti iko mingi sana.
Okay.
Huu hapa umeona?
Bebe. Kuna yule kule.
Huu hapa unaitwa mkindizo. Dada, umeandika? Unaitwa mkindizo. Tunaona matunda yake madogo madogo yako ndani ndani. Wewe inapatikana mingi sana. Alafu napenda kumea karibu karibu, si unaona kuna huu hapa, huu hapa, yani napenda kumea karibu karibu. Unaitwa mkindizo.
Na pengine unatumika kwa kufanyia nini huu?
Huu mkindizo huwa unachukua haya majani yake. Unabonda bonda, unabonda bonda, alafu inatoka ile kitu kama
Nai.
yani iko kama mafuta ya uto.
Mm.
Unapaka hivi, mmei ndevu mwanaume.
Mm.
Hata ukipaka kichwani inaondoa nywele.
Unaosha ndevu. Na tupunguzia gharama za kunyoa.
Ni kama hair remover. Yani inaondoa hizi.
Eh. Mm.
Usipake huku utakosa hizi nyusi. Twendeni nionyeshe.
Wow, nini?
Hii hamjui ni nini? Huu ni msubili mwitu. Ukisikia msubili mwitu, unamea sana sana, unamea msituni, ndio maana tunamuita msubili mwitu. Msubili mwitu. Ukisikia msubili mwitu, naona iko mingi na kuna huu hapa.
Oh, ndo ule mchungu.
Kuna
Aloe vera.
yeah, of course. Kuna huu hapa, kuna huu hapa, ile kule. Inamea mingi pia kama hiyo mkindizi.
Mm.
Sasa naomba tupiteni kwa kule vile, tuendeni tukafanye research na kule mbele. Tupiteni hapa kidogo.
Mm. Sasa hii.
Oh. Kwa sasa naona tupumzike. Amanyi hamjachoka, maanake mimi nimechoka.
Tumechoka.
Wavivu wanafunzi. Sawa, mimi naona kwa sasa tupumzikeni kidogo, kisha baadaye tutaendelea. Sawa?
Sawa jamani.
Sawa. Sawa. Finally.
Oh. Okay, da.
Tafadhali. Ha, mnaona huu mti?
Kunweni maji. Eh.
Huu mti mnaona?
Eh.
Huu mti ni mdogo na haupatikani sana sana. Huu mti ni mti wa dawa ya kuongeza nguvu za kiume.
Oh.
Lakini usitumie kijana, kwa sababu tumeambiwa tusichukue kitu chochote. Tusije tukaenda hivyo ukaurudia na wasiwasi na wewe.
Mm.
Usirudi hapa.
Unaona?
Kwa sasa niambie. Oh. Sawa basi mimi nitarudi mida jioni. Unajua sasa niko kazini, niko na wanafunzi hapa wa medical. Yeah. Mimi jioni nitarudi. Sawa basi tukutane. Kwani birthday ni leo? Ah, nilikuwa nimesahau basi. Sawa basi acha nimalizie malizie alafu nitarudi. Ah, sawa. Ah.
Ni nini mbona ng'ara hivi?
Hey! Una nini? Umesahau? Bibi alisemaje? Umesahau masharti ya bibi?
Ah, bibi gani? Bibi mwenyewe ashazeeka, achana naye sasa hivi.
Wewe wataka tufe? Usiguse ini.
Nitagusa.
Usiguse nimesema.
Nimesema nitagusa. Ngoja nagusa.
Usiguse kwa sababu tutakufa ukigusa.
Naichukua.
Kwanza imetokea kitu. Imetokea poa.
Yeah. Oh, na, na. When the wife material, material pozo la moyo wangu, ile jangu kilio, kilio, wewe ndio chozi langu, kwako nanona, ule ufundi kitandani ukinipea, nashindwa hema, wanipa best time yani paka nalewa, nyuma umevunga vunga, umeniweza, nimetinga tinga, supu ya pweza, ukiringa ringa.
Bibi, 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 naomba usaidizi, wamevunja masharti kule. Eh?
Kina nani hao?
Wale wenzetu wamekufa wote.
Ilikuwaje?
Sijui bibi, sijui.
Kila kitu kiko hapa mjukuu wangu.
Hapa bibi.
Kila kitu kiko hapa.
Itatusaidia.
Kila kitu kiko hapo.
Haya. Oh, sorry.